Leo tunaangalia kitu cha msingi sana, moja ya sababu za kupata hasara. Yaani zipo kanuni kwenye maisha ambazo yeyote akizizingatia, akizifuata, haijalishi anamjua Mungu au hamjui Mungu, akizizingatia atakuwa tajiri. Leo tunaangalia kitu cha msingi sana, moja ya sababu za kupata hasara katika biashara au kazi. Kama hii inakuwa ngumu, andika hii. Kwa nini mali hupotea? Kwa nini mali hupotea? Nimeanza na kusema moja ya sababu. Kwa nini nikasema moja ya sababu? Ni kwa sababu ziko nyingi sababu. Sababu ziko nyingi, lakini moja ya sababu. Hiyo ina maana ya kwamba unaweza ukajumlisha nyingi, lakini hii ni mojawapo. Kwa kuwa najua kuna mtu ambaye huenda ananisikiliza anaweza kusema ina maana ni hii peke yake tu. Hapana, nimekwambia moja ya sababu. Hamjawahi kuona kuna mtu ambaye maisha yake alikuwa ni mazuri, alikuwa vizuri kiuchumi kijijini pale, huenda alikuwa hata na biashara nzuri, alikuwa na mali nzuri kabisa, lakini baada ya muda unashangaa anapotea tena na mali zinapotea na hana kitu. Hamjawahi kuyaona hayo? Yapo au hayapo? Sasa zipo sababu nyingi na huenda katika masomo haya nisizigusie zote, lakini kwa sababu ninaongea na ninyi ambao mnamjua Mungu, ninawapatia sababu nyingine ambayo nyie mtaelewa zaidi kuliko wale watu wengine. Labda niseme hili kidogo, na kama utakuwa na swali mwishoni utaniuliza au kesho utaniuliza. Niseme hivi, zipo kanuni za kimafanikio ya maisha haya ambazo mtu yeyote akizizingatia, haijalishi ana dini au hana, atafanikiwa. Hiyo imeingia akilini? Ni ngumu au ni dadavue? Dadavue kidogo. Yaani zipo kanuni kwenye maisha ambazo yeyote akizizingatia, akizifuata, haijalishi anamjua Mungu au hamjui Mungu, akizizingatia atakuwa tajiri. Hiyo imeingia akilini sasa? Si mnajua kuna watu ambao wana hela na hawana dini kabisa, hata kanisani hawaendi. Hey. Kwa hiyo usije ukachanganya mafaili hapa. Kwenda mbinguni ni kwa neema ambayo tumepata kupitia Yesu Kristo, mwisho wa kunukuu. Lakini ili uweze kufanikiwa katika maisha ya kila siku, kuna kanuni lazima uzizingatie. Ila kwa wewe unayemjua Mungu sasa, lazima uwe na ziada kuliko watu wengine ambao hawamjui Mungu. Haleluya. Ndio sababu nikawaambieni jana kwa wale mliokuwepo, nikasema hivi, kuna mtu ana nyumba nzuri lakini hana nyumbani. Tuko sawa? Nikawaambia hivi, kuna mtu ana kitanda kizuri lakini hana usingizi. Tunaelewana vizuri sasa? Kuna mtu ana pesa nyingi sana lakini hawezi kununua oksijeni. Habari ya jioni. Kwa tunaanza kuelewana kwamba unaweza ukafuata kanuni fulani katika maisha, ukawa na pesa nyingi, ukawa na mashamba, ukawa na majumba, ukawa na kila kitu. Zipo za kawaida kabisa, na baadhi nitawafundisheni hapa ambazo ukizingatia mambo yanakwenda vizuri zaidi, lakini ukizikiuka pia unaingia hasara. Ila sisi tunaomjua Mungu inatakiwa tupige hatua mbele zaidi kuliko wasiomjua Mungu, maana sisi tunapata mara mia hapa, alafu uzima wa milele. Haleluya. Kwa nini watu wanapata tabu? Baadhi ya sababu. Leo nitaongelea moja, nazingatia na kulirudia hili mara kwa mara ya kwamba nimesema moja wapo ya sababu, ninamaanisha ziko nyingi nyingi sana. Moja wapo ya sababu ni hii: hasa wanaomjua Mungu wamefikia kiwango cha kujiabudu wenyewe. Nimesemaje? Hasa wanaomjua Mungu wamefikia kiwango cha kufanya nini? Cha kujiabudu wenyewe. Na hilo ni kosa kubwa sana, kosa kubwa mno, usije ukalifanya hili, kosa kubwa sana. Na nitakupa maushahidi mengi katika Biblia. Ukifikia level ya mafanikio katika maisha yako, iwe ni katika masomo, maana wewe naongea na wanafunzi ambao wananisikiliza, unapata maksi nzuri kabisa, na iwe ni katika uchumi umefanikiwa vizuri, iwe ni katika ndoa yako unaona kuna mafanikio yameanza kutokea, katika nyanja yoyote, chunga usije ukageuka ukaanza kujiabudu wewe mwenyewe.
Mungu anataja kwenye Biblia. Mungu anaweka wazi kila kitu. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye sasa hapa tunaanza kuelewana. Kumbe naongea na watu walio hai sasa. Anasema mimi ni Mungu mwenye kitu gani? Wivu. Mungu straight anasema wala msianze kutafuta kwa nini. Na Mungu anamwambia na wivu. Umewahi kuchumbiwa na mtu ambaye ile mnaanza kuchumbiana, mmeanza kukubaliana, kwambia tangazo tangazo, nina wivu wa kufa mtu. Utaendelea na uchumba? Lakini unafikiri hawana wivu? Wanao, ila wanawekwa moyoni tu. Ila Mungu anajitangaza mimi ni Mungu mwenye wivu. Sasa najua kuna mtu ananitazama anasema, Pastor, ikiwa Mungu ndiye anayebariki watu katika uchumi, inawezekana mpagani asiyemjua Mungu au mtu ambaye hasali akapata baraka za Mungu za kiuchumi? Ndio. Na nyamaza kidogo ili ingie akilini. Sijakosea, nimesema ndio. Mungu anamtaja mtu anaitwa Koreshi kwenye Biblia. Koreshi Mungu anamtaja kuwa ni masihi wake. Maana masihi ni nini? Mti wa mafuta. Lakini yule jamaa alikuwa pagani. Kwa nini Mungu amtaje kwamba ni masihi wake? Ni kwa sababu Koreshi wakati wa utawala wake ndio wakati ambapo Koreshi ilikuwa awasaidie Waisraeli watoke katika changamoto ya utumwa. Kwa hiyo tuna mtu anatusikiliza sasa hivi hapa. Mna mtu hapa Mpwapwa ambaye hata hana mpango wa kanisa, lakini Mungu alimpa mali kwa makusudi ili siku moja awachangie mali mjenge nyumba ya kanisa. Kama unanielewa nipungie mkono. Unaanza kunielewa sasa hivi? Na kuna mtu anamjua Mungu kabisa na Mungu amembariki na mali, lakini ni mchoyo, hawezi kuchangia chochote hata kwa jamii yake. Huyo mtu hana faida kwenye jamii. Ni bora Mungu ampe mpagani ambaye atasaidia maskini kuliko Mkristo ambaye ni mchoyo. Kanauma roho lakini kameze. Hivi mna microphone ya pili? Ipo eh? Fungua kitabu cha Torati sura ya 8. Unaweza ukawa na mali kabisa lakini ukafikia stage ukafilisika. Hasa wewe unayemjua Mungu kama hutazingatia hili. Torati sura ya 8 fungu la 12. Mwalimu, kama hapo inakusumbua njoo ukae upande huu huko, kama hapo inapiga makelele, inaleta mwangu na nini, uje ukae huko mbele huko. Torati sura ya ngapi nimesema? Mstari wa ngapi? Wa 12. Haya, twende. Haya, hapo hapo songa mbele. Mstari wa 12 hadi 18. Tutaenda hatua kwa hatua. Sikiliza kwa makini ya mafungu. Na wale mnaonitazama na mlioko hapa, kumbuka slogan yangu ya kusoma Biblia. Nimesema hivi, tusisome Biblia kwa haraka. Mnakumbuka eh? Twende hatua kwa nini? Ili tuisikilize Biblia inatuambia nini. Maana hili sio gazeti, ni neno la Mungu. Kwa sikiliza kwa umakini haya maneno sasa. Twende.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba.
Angalia utakapokuwa umekula na kufanya nini? Hebu jamani niangalieni sasa, tumsikize mwalimu anapotusomea. Nyinyi niangalieni mimi. Kuna kula na kushiba ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukala lakini usifanye nini? Sijui umeielewa hii Biblia vizuri. Angalia utakapokula na kushiba. Ingekuwa tunaweka katika lugha ya sasa hivi tungesema angalia utakapokula na kutosheka. Yaani kuna saa unakula mpaka unasema sasa hapa kweli nimekula. Na rafiki yangu ni Mganda, sasa hivi yuko kule Kenya. Huwa kila akija kuna maeneo lazima nimpeleke au kuna vyakula najua ninamletea. Sasa siku moja akaja kutembelea kule Dodoma, tukakaa kaa kidogo, baadaye akaniuliza, bwana, mbona hujanikaribisha bwana? Nikamuelewa anamaanisha nini. Yaani hapo anamaanisha mbona hujaniletea mbuzi wa kuchoma? Yeye ndio kukaribishwa kwake. Sasa wakati huo nikamwambia wazee wangu wa kanisa walikuwa pale. Nikamwambia mzee mmoja, bwana, huyu jamaa yangu bwana, tangu tunasoma yeye anapenda mbuzi wa kuchoma. Sasa utafanyaje? Akasema hatununui kilo, tunanunua mbuzi. Wakanunua, wakachoma, wakakaanga za kukaanga, wakaweka rosti, mwanaume akawekewa hapo, akashughulikia vizuri, jasho likamtoka. Nikamwambia vipi? Anasema sasa niko Tanzania. Ina maana siku zote nilikuwa bado sijafika. Sikiliza nikwambie, Unajua nimetaka tupozi hapo kidogo kwa sababu nina maneno mazito kwako unayenisikiliza. Wewe ambao umekaa hapa hujazunguka sana, kuna vitu vingi hujaviona. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukahisi maisha yako vizuri kama unavyoona sasa hivi. Nenda Ethiopia. Ukifika Ethiopia, wewe mgogo ambaye unaishi Dodoma, unayelalamika kwamba Dodoma ni pabaya, ukifika Ethiopia utamshukuru Mungu kwa ajili ya Dodoma. Ila kwa sababu umeishia hapa Dodoma, hujaenda zaidi ya hapo, akili imegota ukaona uko sehemu ngumu kabisa. Lakini kwambie acha kabisa. Hata hivi ninavyoongea hapa, hata hivi ninavyoongea, sijaelewa kama jumuiya ya Afrika imechukua hatua au bado, lakini hivi ninavyoongea na nyie, kule Ethiopia tuna wenzetu wa Afrika wenzetu wamefungiwa mawasiliano kabisa, kwa sababu tu wameonekana kwamba wako kinyume na serikali ya kwao katika eneo ambako walipo. Ni kajimbo kakubwa, ni jimbo kubwa sana. Wamefungiwa mawasiliano, internet zimefungwa, hakuna huduma yoyote, hakuna kuingiza chakula wala nini. Sijajua kwamba watu wa shirika la wakimbizi wameweza kuingiza madawa au la, na wafuatilia kwa karibu kwa sababu na marafiki wako huko wamestaki humo ndani. Watu wanakufa kwa njaa. Ukiona baadhi ya watu waliopenyeza wakachukua picha wakazirusha, unaumia. Ukiona wenzetu wanapata shida, huwezi kuwasaidia. Wewe hapa unapokula na kushiba, mshukuru Mungu. Na sisi ndio wakati mwingine tunatupa na chakula kabisa. Wewe acha. Nikikwambia hivi nilivyo uniache hivi hivi, ni kwa sababu katika umri wangu huu niliyoyaona yamenitosha. Kwa hiyo nikikwambia kwamba mimi naheshimu kila mtu nayemuona, ni kwa sababu nimekumbana na mengi, nimeokolewa na kusaidiwa na watu ambao sikutaraji wangenisaidia kwenye maisha. Usinione na nidhamu hivi, ni kwa sababu nimeona mengi. Kwa hiyo kuna saa nikiona mtu anabinua mdomo kwa mwenzake, namtazama tu hivi nasema, unambinulia mdomo, hujui msaada wako kesho utapitia kwa nani. Haleluya. Haleluya. Wewe unalia bado unasema, mimi nimekula milo miwili. Kuna mwenzako anakula mlo mmoja, baada ya siku 3 ndio anapata mwingine. Naweza nisimkumbuke huyu mtu ambaye nataka kumnukuu vizuri, lakini alisema kwamba nilipomuomba Mungu kuhusu viatu, Mungu anipatie viatu, anasema nilipoona mtu ambaye hana miguu nilisitisha ombi langu. Aha. Tunaanza kuelewana sasa eh? Na wewe unaanza kuwa na nidhamu sasa hivi eh? Kuwa makini, kile chakula unachokula usikidharau. Kuna ambaye anakitafuta hakipati. Oh, ugali wa uwele tu. Wewe unataka uwe wa nini? Unataka ugali wa nini? Haka mlenda tu haka, naona hata mlenda haufai. Una habari huo mlenda una faida kiasi gani? Tena msije mkausema mlenda wa Kigogo. Funga mdomo wako kabisa. Ule mlenda una maana kabisa. Nikikusimulia habari ya ule mlenda na faida zake, utaula kila siku. Habari ya jioni. Na Mungu aliyewafundisha Wagogo kutengeneza ule ugali wetu wa Kigogo ule nini wa uwele na mlenda, utafikiri Wagogo walijua sayansi. Ule ugali ni mgumu na unashika tumbo. Si mnanielewa? Nikisema unashika tumbo umenielewa. Unashika tumbo. Kwa hiyo Mungu akawaelekeza wakajua kwamba uliwe na mlenda ili tumbo lilainike. Wewe huku unadharau mlenda wa watu. Oh. Mungu anasema angalia utakapokula na kufanya nini? Na kushiba. Chunga sana hiyo. Chunga kwenye maisha yako. Hakikisha. Ngoja ngoja nikwambie na kingine. Na ukijikuta umekula na kushiba, alafu unaenda kule, umenielewa? Hawa mbona wanaelewa haraka namna hii? Mimi nijua mtaelewa slow. Ukijikuta umeenda kule, mshukuru Mungu. Kuna wenzio wana siku 7 hawaendi. Mungu anasema chunga utakapokula na kufanya nini? Chunga sana.
Hapo kwenye kushiba nini kinafuata mwalimu?
Na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
Mmesikia? Na kujenga nyumba namna gani? Na kukaa. Stop kidogo mwalimu hapo. Kuna yani kujenga nyumba nzuri ni kitu kingine na kukaa ndani yake ni kitu cha pili. Hamjawahi kuona kuna watu wamejenga nyumba na kabla hajaingia akafa? Ndio sababu watu wote wanaojua hili, akijenga nyumba yake kabla hajaingia kwenye ile nyumba au wakati anajiandaa kuingia kwenye ile nyumba, anafanya ibada inayoitwa kuweka wakfu nyumba. Wangapi mmefanya ibada kwenye nyumba zenu? Kuna mmoja alijenga nyumba yake ya matope Dodoma hapo, Dodoma. Unajua nyumba za matope za kwetu za Ugogoni zile. Huyu bwana kumbe anasikiliza mafundisho kila wakati pale kanisani Dodoma kati pale. Akajenga nyumba yake ya matope. Siku moja akaenda akafuata shemasi mkuu, kwa sababu niliwaambia kwamba no, ilikuwa ni shemasi. Akamwambia shemasi, naomba unisaidie niweze kupata huduma hii. Akamwambia kuna nyumba mpya nataka kuingia. Na leo nawaambieni sio lazima upate mchungaji, sio lazima mwinjilisti. Ukiwakosa wote hawa, tafuta mtu yeyote mkafanye maombi pale. Usije ukachelewa kufanya maombi kwa sababu mchungaji hayupo, kwa sababu mzee wa kanisa hayupo, kwa sababu mwinjilisti hayupo, kwa sababu shemasi hayupo. Ndio watafute, ni kweli watafute, sikukatazi, watafute ni vizuri, lakini ukiwakosa usije ukasema naingia tu. Ukifika pale mwambie Mungu, ninakushukuru kwa hii nyumba. Sasa nyumba yake ya matope ile akawa ameijenga, na shemasi mmoja akasema inabidi nipafahamu kwanza kabla sijamwambia Pastor Mbaga tuje. Akaenda akaiangalia ile nyumba vizuri, baadaye akaja akaniambia, Pastor, nimekuja tu kukuambia ili usije ukasema nimekudhulumu nafsi. Nikamwambia haya. Akasema kuna mtu anataka ukaweke nyumba yake wakfu, lakini nimefika haina viwango. Nikamwambia ehe, ikoje? Ambia ni ya tope. Nikamwambia kwani kuna shida gani? Hiyo kweli ukaweke wakfu? Nikamwambia Biblia haijatuambia iwe ya matope au ya tofali au ya mawe. Kwa hiyo nikamwambia twende. Kweli nilipofika ile nyumba ni nyumba ya kawaida kabisa, ni ya matope na imeezekwa juu kwa ile staili yetu mnaifahamu. Tunaweka vitu gani? Nyasi na nini? Na udongo. Kabisa. Na ni nyumba ambayo ukiangalia kwa nje utafikiri kwamba ni fupi, ila ukiingia ndani ndio utaelewa kwamba inatosha watu. Tukaingia mle ndani. Wakati tunaingia, siwezi kumsahau huyu, ni mama ambaye umri wake anaweza kunizaa. Wakati tunaingia mle ndani, alivyoona tunaingia, kwa furaha aliyokuwa nayo akaanza kutoa machozi. Sasa nikamwambia mzee, muache kwanza alie, maana kila ukimuuliza anaendelea kulia, kila ukimuuliza analia. Nikamwambia shemasi wangu, muache alie. Na hiyo mimi ni sheria yangu ambayo nimeiga kwa Elisha, kwa yule mwanamke Mshunami alivyolia akasema acha alie. Hata mimi mke wangu akilia na muacha alie, atoe nyongo na makansa yatoke. Namtia moyo kabisa, lia mama. Ukimwambia nyamaza unasababisha hayo mambo yanabaki wapi? Moyoni. Acha alie. Mama watu akalia kabisa, kanambia pastor, sikutaraji kama ungefika hapa. Nikamwambia kwani? Nikahisi huenda yule mtu alimwambia maneno fulani. Hiyo ni hisia zangu tu. Kaambia tuweke wakfu hii nyumba yako sasa mama. Tukafanya ibada kama tunaofanya kwenye nyumba nyingine zote. Sikiliza, unisikize vizuri. Nimesema hivi kwa sababu Torati inasema utakapojenga nyumba nzuri. Tuko sawa sawa? Uzuri unatofautiana kutoka mtu hadi uzuri wako sio uzuri wangu. Yule mama nyumba yake aliona ni nzuri, wewe ndio unaona kwamba sio nzuri, yeye kwake ni nzuri. Tukafanya ibada zote bila kupunguza hata fungu moja, yote kabisa. Baada ya pale anasema jamani, angalau mle chakula kidogo, angalau. Tukamwambia mama, sisi tunawahi. Sikia, na ni kweli hata nikija nyumbani kwako kuweka wakfu ni mara chache, sipendi kula, nataka ile huduma tuifanye tuondoke eneo la tukio. Lakini sikia maneno aliyosema, au mnakataa chakula changu kwa sababu hakipo kwenye standard yenu. Nikamwambia leta, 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 leta. Leta haraka sana tu. Mama akaleta ugali, aliuandaa na umetunzwa vizuri kabisa. Ule ugali wetu. Si mnaufahamu ule ugali wetu?
Tukala, amejitahidi kabisa, tukala na roho yake ikafurahi. Anasikia? Nataka nikwambie muujiza uliofuata baada ya pale. Unisikilize kwa umakini kabisa. Yule mama kila akija kanisani anamsimulia rafiki yake. Anambia Pastor Mbaga amekuja kwangu akaweka wakfu nyumba. Mimi nichukulia kawaida, lakini anasimulia. Yule rafiki yake akanifuata akaniambia, unajua nasimuliwa hii hadithi alafu anasahau alinisimulia, anairudia tena. Nikamwambia acha arudie mpaka furaha yake itakapofika mwisho. Sasa akamwambia mwenzake haya maneno, akasema kama alikuja kwenye nyumba yangu ile, natamani nimuite siku nyingine nikiwa na nyumba ya maana. Usije ukachukulia kwamba haya maneno ni rahisi, yalikuwa ni ombi tayari. Unajua imani haitaki uwe na sababu zinazoonekana. Yule mama hana mtu wa kumjengea, hana, lakini sikia muujiza wa Mungu. Juzi juzi, nadhani mwaka juzi kama sijakosea, nyumba yake ikapitiwa na mradi. Nikisema mradi mnanielewa. Akalipwa fedha na kuondolewa pale. Hivi ninavyoongea na wewe, amejenga nyumba ya tofali za kuchoma nzuri. Sikiliza, usidharau ile nyumba uliojenga, iweke wakfu. Na hivi karibuni, kwa sababu ya changamoto tulizonazo, nina list ya watu hapo katika mazingira ambayo corona imekamata huko kwenye nchi zao na wanaingia kwenye nyumba zao. Mmoja amenunua nyumba, no, ni wawili wamenunua nyumba. Wanasema tunashindwa hata namna ya kuweka wakfu hii nyumba kwa sababu hakuna mwingiliano. Nikamwambia hakuna, nitaweka maombi hivi karibuni online ambayo huna haja hata ya kwenda wapi. Unafungua ile mafungu, unasoma, unafanya maombi nyumbani kwako, Mungu anaona kila kitu. Weka nyumba yako wakfu. Utakapojenga nyumba nzuri tena na kukaa wapi? Ndani. Tambua ya kwamba kuna ambao wanajenga na hawakai ndani. Sio hivyo tu, kuna ambao wanajenga na kukaa ndani lakini hawana amani humo ndani. Chunga sana haya mambo, naomba unisikilize ili uchukue umakini. Wale ambao mnafuatilia kupitia Mahubiri TV mara kadhaa mmesikia kisa hiki. Kuna wakati niliwahi kuitwa nikiwa Dar es Salaam pale kwenye nyumba ya ubalozi fulani ambao na uhifadhi jina lake, ambapo yule aliyeachiwa nyumba akiwa amekuja kama mfanyakazi wa ubalozi, nyumba nzuri kabisa, alishindwa kukaa ndani yake, maana kila wakati kuna watu wanakatiza hapo na hawaoni. Na wewe nitazame hivi, uachie hapo yasikukute. Wewe uko ndani kwako unakula chakula, unasikia mtu anakuambia habari yako, ukimtazama humuoni. Utakaa hapo kweli? Mungu anasema utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Mwalimu, hebu endelea, tufanyeje tukijenga nyumba nzuri?
Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka,
Kumbe kuna kubarikiwa mifugo yako. Ukiona ng'ombe wameongezeka, kuku wameongezeka, kila kitu kimeongezeka, ndiyo.
na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka,
Kuna watu wanaoshukiwa na baraka mpaka fedha na dhahabu nayo inafanya nini? Inaongezeka. Stop kidogo mwalimu hapo. Hii niseme kidogo. Kuna wengine mnapitia hili zoezi, na kwenye vipindi hivi tutafanya maombi kwa ajili yako, Mungu atakufungua katika hiki ambacho nakwenda kukisema. Kuna baadhi ya watu ukipata mshahara tu, mahitaji ndipo yanakuwa mengi mpaka ile hela inaisha hata hujafanyia chochote kile. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Mwingine akanichekesha anasema, Pastor, utafikiri haya magonjwa yana macho. Mshahara ukitokea tu ndio magonjwa yanafanya nini? Yanakuja. Anasema na watoto wakipona tu, pesa zimeisha nao wamepona. Ukiona fedha imeongezeka, usifikiri ni ujanja wako. Kuna makusudi ya Mungu kwenye ongezeko la fedha zako. Usiongeze mke. Haleluya. Anza kuangalia hivi, kwa nini Mungu amenibariki akaniongezea fedha? Kuna makusudio ya Mungu ndani yake. Endelea mwalimu.
na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka,
Na kila kitu ulicho nacho kitakapofanya nini? Ndiyo.
basi hapo moyo wako usiinuke,
Moyo wako usiinuke
ukamsahau Bwana Mungu wako
Kuna changamoto inakuja ya moyo kuinuka na kumsahau nani? Bwana Mungu wako. Unamsahauje?
Aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Stop kidogo. Kila mtu aliyeko hapa unanitazama na yeyote, kila mmoja ana Misri yake. Kumbuka Mungu alipokutoa kwenye ile familia yenu. Kumbuka. Kumbuka mazingira uliyokuwa nayo. Kumbuka magonjwa uliowahi kuugua wewe. Kumbuka vita uliokuwa nayo maishani, lakini Bwana akakutoa. Bwana alikutoa katika nchi ya Misri. Hata wewe ni shahidi. Kila mmoja ana Misri yake. Kuna mtu hana Misri yake hapa? Kuna mtu hajawahi kupitia vifungo katika maisha yake? Kuna mtu ambaye hajawahi kuugua? Kumbuka Bwana alivyokuinua kwenye kile kitanda ambapo hata kuna baadhi ya watu walisema kwamba hatainuka. Hivi una habari ya kwamba kuna watu ukiugua wanaumia, lakini kuna watu ukiugua wanashangilia? Naongea na watu au na binadamu. Unanielewa ninachokisema? Una habari kuna watu ukiugua ukiwa kitandani mioyo yao inaumia, lakini kuna wengine wakiambiwa anaumwa watasema tu mpe pole, alafu akitoka hapo anasema safi kabisa, aendelee hivyo hivyo. Mungu anasema chunga mambo yako yakienda vizuri. Unajua siku zote mambo yanapokuwa mazuri tunajisahau. Kweli si kweli? Nataka unitazame uso wangu utanielewa, na macho yangu yaangalie vizuri utanielewa hapa. Unakumbuka wakati ulikuwa na changamoto ulikuwa unafunga sana na kuomba sana? Ha? Hata ukisikia matangazo kwamba tuna maombi kanisani, wewe ndio wa kwanza kanisani. Lakini mambo yaliponyooka, je, ulifunga na kushukuru tena? Yaani nikute mtu ambaye amefunga kabisa, unamkuta siku tatu kanisani anaomba. Ukimuuliza unaomba, anasema niko kwenye maombi ya shukrani, nimeamua sitakula siku tatu, namwambia Mungu wangu asante. Hayupo. Wanajua kufunga siku matatizo yakija. Siku akiambia umepimwa, ehe, una vimelea vya, imenielewa wenyewe. Akasikia Baba Mungu wa Israeli. Lakini siku nyingine unaenda unapimwa, huyo unaambia unajua tumegundua vimefanya nini? Sijawahi kuona mtu anayerudi tena. Unajua nikwambie, kama kuna kitu pia kinamgusa Yesu ni moyo wa shukrani. Urudi umwambie tena asante. Chunga sana. Ikitokea hivyo tunafanyaje dada yangu? Endelea kidogo mwalimu.
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye vitisho,
Kumbuka alikutoa kwenye jangwa kubwa, endelea.
lenye nyoka za moto, lenye na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Na nge, ndio, na ndio, na Sikia, kuna pointi nataka uipate hapa. Apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho. Naongea na watu au na binadamu. Apate kukujaribu ili apate kukutendea mema lini? Neno kujaribu sio neno kutempt, ni neno kutesti. Testi. Tuna mafundi wa baskeli humu ndani? Wako wapi? Onyeshe mikono. Hamna. Siwaoni. Labda wako kule mtaani. Hapa ndani hawapo. Tuna fundi gani humu ndani? Yaani tunakosa fundi yeyote humu ndani leo hapa? Haya, fundi nguo au ni marafiki zangu sana. Si unajua mimi ndio nawakubali sana hao. Maana wananinyoosha kweli kweli. Geuka, unageuka. Wako wapi fundi nguo? Wanyoshe mikono. Kuna huyu hapa, kuna yule pale. Mwingine? Huyu hapa, mwingine? Haya. Hawa wakishona nguo kuna style fulani hivi wanapima kuona kama imekamata vizuri pale aliposhona. Jamani, niko sawa sawa? Si unafanya hivi? Hiyo inaitwa kutest, sio kutempt.
Maana yake ni nini? Ili akivuta hivi, akiona kwamba uzi haujashika vizuri, unafanya nini? Unarudia, si ndio hivyo eh? Mungu anapohitaji kukuvusha level ya baraka, lazima akutesti kwanza.